TV na Simamia.com. Jina langu ni Anko G ambaye anakutangazia kipindi cha leo Mjadala, tukijadili masuala mazima ya michezo, na niko na mchambuzi mahiri kabisa, naye si mwingine ni Mwafrika. Na siku ya leo tunataka kuchambua, tunaanza na mchezo wa jana baina ya Simba Sports Club dhidi ya
Coast Union, Gosi wa Kaya.
Coastal Union. Hawa ni wagosi wa kaya kutoka kule Tanga, wenyewe wanasema waja leo waondoka leo. Sasa jana naona wamechapwa wakiwa nyumbani kabisa. Tulifanya uchambuzi jana kabla ya mchezo, lakini pia nataka kabla tujaendelea na uchambuzi wa leo, hebu tuanze kwanza na mchezo wa jana. Wewe kama mchambuzi mahiri ulitazama mchezo wa jana, lakini matokeo uliyashuhudia. Sasa hebu tuambie, ulishuhudiaje mchezo wa jana?
Mchezo wa jana kwanza niseme ulikuwa ni mchezo mmoja ambao ni mgumu kwa timu zote mbili. Lakini nikisema kwa timu zote mbili inamaanisha kwamba Coast pia alikuwa anataka matokeo, Simba alikuwa anataka matokeo. Lakini Simba alikuwa anahitaji matokeo zaidi kwa sababu akiangalia ambaye anamuongoza mbele amemtangulia amemzidia alama 9. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba kipindi cha kwanza alipata goli la kutangulia, baadaye Coast wakachomoa ikawa 1-1. Dakika za jioni tuliona kabisa Terminator, wenyewe wanamuita Buru Striker Meddie Kagere au wengine wanamuita Kifaru cha Nyarwanda, akapata goli la pili ambao Simba akapata ushindi wa goli 2-1. Kwa hiyo unaweza kusema mchezo wa jana ulikuwa ni mzuri, lakini pia Simba walikuwa na uhitaji zaidi. Walikuwa na utaka. Kama awali tulikuwa tumechambua kabla ya mchezo, tulisema Simba wanataka matokeo wapate ushindi wa aina yoyote. Kwa hiyo na mwisho wa siku wakapata ushindi japo ni kwa ugumu zaidi, ni kwa ugumu sana. Wenyewe wanasema ushindi mwembamba. Wameupata ushindi lakini wamelala na viatu. Kwa hiyo mwisho wa siku wamepata alama 3 na mwisho wa siku wakawa wametimiza points 40, namaanisha alama 40, na Yanga akiwa na amewazidi kama alama 11. Yanga na 51, Simba na 40. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba anatakiwa baada ya mchezo huu kushinda mechi inayokuja ya ligi kuu ili kuwa na michezo sawa, ambao mpaka sasa Simba amecheza michezo 18, Yanga 19. Lakini akicheza mchezo unaokuja kama akishinda pia anakuwa na alama 43 ambapo atakuwa amezidiwa alama 8 na muongoza ligi namaanisha.
Ukiangalia mwendelezo au mwenendo wa ligi kuu sasa ilivyo, na wengi mpaka sasa maswali, je, bado ni Yanga atachukua au Simba kwa mara nyingine tena anachukua? Ukiangalia sasa huu mwenendo kwa wewe kama mchambuzi na uzoefu ambao umekuwa nao wa Simba ya hapa nyuma, lakini pia Yanga ambayo tumeona na hapa kati pia inafanya.
Unajua kuna kauli mtaani hata mashabiki baada ya mchezo pia wa jana watu wamesema kila mtu ashinde mechi zake. Yaani kumaanisha Yanga aendelee kushinda zake, Simba aendelee kushinda zake. Alafu wakutane mezani. Waanze kuhesabu nani ana alama nyingi. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kusema kwa nani atachukua ile kombe. Siwezi kusema ni mapema sana, lakini kwa uhalisia ukiangalia hata ligi ikiisha leo Yanga ndio bingwa. Kwa ukiangalia kwa mwenendo Yanga wako vizuri, hata kikosi ambacho wamecheza juzi dhidi ya Azam waliwakosa nyota wao muhimu wengi sana, lakini mwisho wa siku wakawa wamefanya vizuri na walimkosa Desire Mbappe Morocco, sijui ukiangalia Duba yuko nje, ukiangalia pale kati Alija Ucho mzee wa kulainisha pia yuko nje, ukiangalia wengi sana kina Kibwana, lakini wakafanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia Yanga iko vizuri na Simba wameamka kwa sasa. Simba wakati imeanza ligi wamejichanganya zile mechi za mwanzo, yaani kupata sare na kufungwa zile mechi mbili pale ndio walikuwa wamejichanganya. Kwa hiyo ukiangalia bado kwa mbio za ubingwa Simba kweli huwezi kumtoa moja kwa moja, lakini ukiangalia kwenye nafasi ya kuchukua ubingwa mpaka sasa Yanga wanamuona yuko kwenye nafasi nzuri zaidi kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC.
Okay, robo finali tunaona Simba wameruhusiwa kuongeza mashabiki, lakini pia kuna uwezekano na ile VAR ikawepo. Unazungumzia hili?
Kwanza ni jambo zuri kwa Simba kwa sababu kama kugawa mashabiki takriban 60,000 waingie uwanjani na uwanja wa Taifa unapokea mashabiki hao 60,000. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo naweza kusema kwa Simba imekuwa ni imekuja wakati mwafaka. Na hii ni robo finali ambayo Simba wanatamani wapite waingie hatua ya nusu finali kwa sababu misimu kama miwili iliyopita walifika hatua ya robo finali. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba sasa wanahitaji kufika mbele zaidi tofauti na robo finali wafike nusu ili kuhakikisha wanakuwa sehemu nzuri. Lakini ukiangalia kwenye upande wa kuwepo kwa VAR ni itakuwa ni historia ambayo kwa timu za Tanzania itakuwa ni timu pekee ambayo imefanya mashindano na VAR ikawepo. Kwa hiyo wanataka kuweka historia mpya, kuweka VAR kama
Kwa kumalizia kabisa, una neno gani la Endelea na mashindano hayo ya robo fainali.
Kwa mwenendo wa ligi kuu kwa sasa sio mbaya kabisa, kwa sababu timu zote zinacheza kwa vile ambavyo wanaonekana, na kwa sasa hakuna timu ambayo unasikia wanasema timu fulani wachezaji wameondoka kwa sababu hawajalipwa. Huwezi kusikia hilo swala kwa sababu kila mtu Azam ameweka pesa ndefu pale, tukiangalia NBC wenyewe wameweka hela ndefu. Kuna wadhamini wengine ambao timu kama timu wanao. Kwa hiyo pesa ambayo iko pale ni kubwa sana. Kwa hiyo kila timu inafanya vizuri. Lakini tukija kwenye upande wa mashindano mengine, kuna kombe la FA ambao Azam Confederation Cup ambao liko mbele hapo, ambapo tarehe 10 tunaona Yanga atacheza na Geita Gold katika uwanja wa Mkapa pale usiku, ambapo mchezo huo ni wa robo fainali. Sasa ambapo naweza kusema Yanga akifika hatua ya fainali katika kombe la FA, na Simba pia na mchezo wake pia atacheza robo fainali kwenda nusu fainali. Kwa hiyo naweza kusema mashindano yote yako vizuri na timu zote huenda tukaona vitu vizuri zaidi huko mbele, lakini kubwa zaidi kuelekea tarehe 30 ya mwezi huu wa 4 ambapo Simba na Yanga watakutana katika kumenyana katika uwanja wa Mkapa wenyewe wanaita Lupaso. Kwa hiyo wengi wanashuhudia pia wanatamani baada ya michezo yote kuisha, mwisho wa siku tarehe 30 inawahusu watu wengi wanatamani kuona Meddie Kagere akifanya yake, lakini vile vile kumuona Fiston Kalala Mayele akiendelea kutetema.
Na nilikuuliza pia kuhusiana na Simba wanaenda robo fainali, unazungumza sasa labda pengine tukawaona na nusu fainali au wakapita kabisa mpaka wakapasua.
Kwa Simba kufanya vizuri, unajua inategemea wao wenyewe sasa wamejipangaje. Unajua wakifanya uzembe hapa nyumbani itaenda kuwagharimu ubingwa, kwa sababu unajua ukiangalia rekodi za Orlando Pirates katika mashindano ya shirikisho, michezo ya ugenini wameshinda mingi, takriban michezo isiyopungua mitatu, yote wameshinda wapi? Ugenini. Yaani ugenini wanakuwa wazuri zaidi. Kwa hiyo Simba hicho ndio cha kwanza kunatakiwa kuzuia Orlando Pirates wasimfunge Simba kule, kwa sababu wakifunga hapa wakienda kule sidhani kama wanaweza kufunga. Kwa hiyo ili Simba ifike hatua ya nusu fainali na mbele huko, wanatakiwa kuichapa Orlando Pirates hapa nyumbani Tanzania, katika uwanja wa Lupaso pale kwa Mkapa, ili wafike huko mbele.
Tanzania, TIGO, Tigo Tanzania. Bana, wakati huu niseme tu kwamba Tigo mtani kwako hivi sasa, na useme kujulisha kwamba ni kijani maji kwako, ni kijani mtani kwako.
Na kama Watanzania, kwa sababu ndio timu pekee ambayo imebaki inatupambania kwenye mashindano ya kimataifa, tunaombea kila la heri ili watunyanyue mashindano.
Nikufahamishe tu kwamba sisi ni Tigo Tanzania.
Asante sana Mwafu kwa uchambuzi mzuri kabisa.
Tigo mtandao unakupa zaidi kwa gharama nafuu nchini Tanzania.
Jina langu ni Humphrey Jina, mchambuzi wa masuala ya michezo.
Tigo hapa, lakini sema naye Tanzania ambao unahitaji huduma zetu kutoka Tigo Tanzania.
Endelea kutufuatilia, lakini kama hujasubscribe hebu fanya hivyo hapo chini, lakini pia endelea kufuatilia vipindi vyetu vingi ambavyo vinapatikana hapa, kwa sababu tunasema 2022 sisi hatupoi, tupo kwa ajili yako na tuna vipindi vingi, iwe ni michezo, iwe ni burudani, iwe ni elimu, iwe ni habari, sisi tunafanya hivyo.
Niseme tu kwamba line za Tigo zimesajiliwa hapa leo, lakini pia nikufahamishe pia wewe Tanzania ambao unahitaji kununua simu janja kutoka Tigo Tanzania, niseme tu kwamba simu janja tunazo pia hapa tunauza, lakini kwa wewe ambao umepoteza laini yako ya simu unahitaji kurudishiwa, niseme tu kwamba tukurudishia hapa leo, lakini nikufahamishe tu kwamba Tigo na zawadi mbalimbali.
Endelea kutufuatilia kinagaubaga kabisa kupitia Tanzania.